Kipera cha pili ni kile cha vichekesho. Tumeona pale, tumechekeshwa kidogo. Ni michezo ya kuigiza inayokusudiwa kuzua kicheko ili kupitisha ujumbe, kama mfano vioja, vitimbi, vioja mahakamani. Nafikiri baadhi ya wanafunzi waliweza kupata labda vipindi kama vile vioja mahakamani, vitimbi. Hivi sasa wanafunzi wetu wanajua Churchill, wanafunzi wetu ambao wanaangalia zile channel zingine wanajua wanahitaji AGT, American Got Talent, wanaangalia pale, wanaona wachekesha, tunasema vichekesho kupitia wale wachekeshaji tofauti tofauti. Kuna wengine wanaenda kule kwa Wahindi wanaangalia Kapil Show, anaitwa Kapil, wanaangalia alafu wanajaribu nini. Kama unaelewa lugha bila shaka utakuwa unajua, lakini hapa ndipo tunapozungumzia, unaangalia mfano, tuchukulie mfano hii ya Kapil, kuna tamaduni zao ambazo ni tofauti na zenu. Sasa kuna vichekesho utaona wale wanacheka wewe ucheki, umeelewa maana, lakini wale wanacheka wewe ucheki. Kwa sababu gani? Ni ule utamaduni. Kuna mambo ambayo wao wanayafanya na wanapotoa vile vichekesho vyao wanaelewa ni kitu gani wanachokizungumzia. Sasa wewe utakuwa unacheka tu na ile hali halisi, yale maneno ya kawaida, vile vichekesho vya kawaida vinavyojitokeza. Ukienda Afrika Kusini, South Africa, utaona ni hivyo hivyo. Kuna vichekesho vingine pia vinahusisha mambo yanayohusiana na nchi ile. Hapo huwezi kufanya nini? Huwezi ukajua kitu kinachozungumziwa au kichekesho kinachogusia utamaduni fulani. Ndipo maana tunasema katika vichekesho, bila shaka jambo la kwanza huigizwa, alafu huwasilishwa kwa lugha ambayo ni rahisi, kila mtu anaweza kufahamu. Inajaa taswira, kile kinachozungumziwa utaona unakiona. Hujaa taswira zinazoweza kutambulika na hadhira, wao wanaweza kujua kinachozungumziwa. Alafu hutumia mbinu ya kejeli, kinaya na tashtiti. Wakati wachekeshaji wanapofanya nini? Wanapoonyesha uchekeshaji wao kupitia ukabila, labda anajaribu kuangalia Wakikuyu, Wajaluo vile walivyo, labda Wakamba, anajaribu kuiga kuleta vichekesho kutokana na vile walivyo. Alafu unaona kwamba oh, hii ndani yake huyu jamaa analeta kejeli kupitia kabila hili, na ndipo maana watu sasa wanacheka hapo. Alafu kuna kinaya. Kinaya ni kinyume na matarajio ambayo ni irony. Wengine wanajaribu kuonyesha kwamba mtu fulani anafanya vitendo ambavyo ni kinyume na tunavyotarajia. Watu ambao ni wazito, lakini unamuona yule mchekeshaji anajaribu kuzungumzia mtu hafifu ambaye anafanya kitu ambacho ni kizito sana katika maisha. Bila shaka hapo watu wataweza kucheka ili kufanya nini? Hata majina, wakati tuliposoma lakabu, unamwita mtu bonge na ukimwangalia ni 1GB. Ndipo pale sasa unaona ile hali inabadilika, mbona huyu yuko hivi na anaitwa hivi? Ni katika hali ya kuleta ile kinaya na tashtiti, ni ucheshi ambao unaletwa na ile kejeli. Ziko hapo zote pamoja zinahusiana, kejeli na tashtiti. Sema tashtiti ndani yake ina ucheshi mwingi kuliko kejeli. Kejeli ndani yake unaweza kuwa na maudhi fulani, lakini tashtiti huwa ni ucheshi moja kwa moja. Alafu vichekesho vyenyewe huwa ni vifupi, ndipo maana wale stand up comedian wanaitwa, wanaambiwa bwana, una dakika 2 peke yake za kuweza kufanya nini? Kuchekesha hadhira hii. Ndio maana moja katika sifa zake ni kwamba vichekesho vyenyewe ni vifupi, havihitaji uchambuzi wa ndani ili kuvielewa au kupata maana. Alafu mwisho, kipera cha tatu kutokana na kipindi cha leo ni michezo ya watoto au chekechea. Hii ni michezo inayoigizwa na watoto katika shughuli zao. Michezo ambayo nimeandika hapa, kuna michezo mingine nafikiri hamkuweza kupatana nayo kwa sababu hivi sasa ni ulimwengu pepe, tunauita electronic world. Mambo kama haya wakionekana watu wakifanya mambo kama haya, unaonekana wewe ni mtu wa zamani na umepitwa na wakati. Mchezo wa baba na mama, mchezo wa watoto.
Mchezo wa baba na mama ilikuwa ni michezo mizuri ikiwafanya nini, ikijaribu kuleta uhusiano na ikifunza uwajibikaji. Watoto wanajaribu kuona uwajibikaji, wanaangalia baba vile alivyo nyumbani, shughuli anazozifanya mama, alafu wao wanaiga. Unaenda wanaona wamechukua mafiga, mtoto wa kike mdogo amechukua mafiga matatu ameweka vizuri, anaweka kuni pale, nyasi nyasi anachoma, alafu kuna kijisufuria kidogo kile wanaenda kununua jua kali, labda amenunuliwa na baba, wanajaribu kupika. Kuna unga ameuiba kule jikoni kwa mama, anakanda kanda unga, anajifanya anatengeneza chapati, anapika zile chapati, alafu mzee anakuja pale. Mchezo wa kibaba na mama ilikuwa ni michezo ambayo si mibaya. Kuruka kamba, watu wanaruka kamba. Nafikiri mpaka sasa hata shule za chekechea tunaona watoto wakiweza kuruka kamba. Alafu kuna kuruka blada, kuna hiyo ya blada pia tumeona baadhi ya mitaa blada. Kuna ule mpira wa tairi unafungwa miguuni hapa, alafu kuna mtu anajaribu kuruka. Na kuruka blada bila shaka huwa ni mchezo wa kike. Ni nadra sana kuona mtoto wa kiume akiruka blada. Tunapomuona huwa tunajiuliza maswali mengi sana. Kuruka kamba sehemu zote mbili, ingawa pia wanawake ama wasichana wanapenda sana kuruka kamba hivi. Wavulana yao ni peke yake tu, awe anaruka peke yake, wanasema ni kama kufanya mazoezi, lakini ile ya wawili wawili ile huwa ina walakini, ina kasoro fulani kwa wanaume kulingana na tamaduni za watu mbalimbali. Alafu tuna lenga lenga. Lenga lenga, wanachukua mpira fulani ambao aidha unatengenezwa kwa vitambaa tofauti tofauti, au soksi. Wengine wanajaribu kuweka makaratasi na soksi, vile itakavyokuwa ni kipira ambacho wanajaribu kulengana, kujifunza mashabaha. Shabaha zinafunzwa sehemu hii ya lenga lenga au uki. Uki wanasema ni mchezo ambao unahusisha kukimbia, na huku kuna mtu anakulenga, unakimbia hivyo, unakimbia hivyo, na huku kuna wale watu ambao wanajaribu kufanya nini? Kutaka kukulenga kwa ule mpira. Alafu mwisho kuna kujificha na kutafutana ambayo tunaita mwajificho au kibe. Inajulikana kibe, lakini Swahili sanifu inaitwa mwajificho. Unasikia wanataja jina kibe, alafu yule anasema bado, yani kwamba wamejificha bado, kumaanisha bado hakuna, bado wanaendelea katika hali ya kutafuta mahali pa kujificha. Alafu ukisikia redi, yani kila mtu sasa ashajificha, ni zamu ya yule ambaye aliyesema kibe kwenda kuanza kufanya nini? Kuwatafuta wote. Akishamaliza kuwapata wote, inakuwa zamu ya mtu wa pili. Alafu mwisho kuna michezo ni mingi, lakini kuna michezo tu, hii ni mifano tu kidogo. Kuna kigeli. Kigeli ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa ukifanywa na mabarobaro, kwa sababu wanachukua gongo ama kigongo, alafu wanachukua zile chupa za diesel zile ambazo zinauzwa kule katika mabwawa ya mafuta, petrol station. Wanachukua kile kichupa alafu wanapiga pale, wanapiga kwa ule mfiniko. Ukipiga kwa mfiniko, kile kichupa kinaruka juu, alafu wanaicharaza kutumia ile gongo. Alafu kuna watu pale wanajaribu kufanya ni kudaka, baada ya kucharazwa wanajaribu kudaka kile kichupa, and atakaye kidaka inakuwa ni zamu yake sasa ya kufanya nini, ya kwenda kupiga kile kigeli. Kigeli sasa ndio inakuwa ni mchezo wa mabarobaro. Watu wanaweza kuanzia hapa Abu Huraira, wanafanya wanapelekana mpaka wanafika Ganjoni, watu mchezo unaendelea tu, kwa sababu wakati huo kulikuwa hakuna magari mengi, magari yalikuwa ni machache sana, barabara hazijajengwa, kwa hivyo kulikuwa kuna salama. Hivi sasa mchezo kama huo hauwezi hata kidogo, ukiuanza tu hapo hapo umemaliziwa hapo hapo na wenyeji wa pale nyumbani. Kwa hivyo hivi ni katika vile vipera ambavyo vimeweza kuwasilishwa katika maigizo.
Vipera ni vingi. Leo tumesoma vipera hivyo vitatu na tutakuja kuendelea na vipera vingine. Kwa sasa tuweze kujua maana ya maigizo, sifa za muigizaji na vile vipera tulivyovisoma. Mpaka hapo natamatisha kikao cha leo. Asanteni sana. Kwa hivyo tutakutana wakati mwingine.